Ameumbwa na Mungu, kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kuaga dunia. Hapa katikati either aolewe ama aoe, lakini vile jinsi jua linaposhuka hivyo ndio maisha ya mwanadamu yapo. Kwa hivyo hapa mwanadamu ni kwa muda sana mfupi sana, na ndio maana tuko hapa kwa sababu ya Mercy. Leo hii hayuko tena, ameshatangulia. Na alivyotangulia hata yeye mwenyewe angeulizwa kuhusu kuambiwa labda pengine kuna kifo, angelikimbia. Hakuna mtu anapenda, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mungu na sheria ya Mungu na maagizo ya Mungu kwamba mwanadamu kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kuondoka. Kitu ambacho ningependa kuambia mtu wa Mungu, mtu hapotei wala mtu sio sawa na mbuzi ama ng'ombe. Kama hawa tunakula nyama, mambo yanakwisha. Mwanadamu ni wa dhamana sana mbele za Mungu. Maanake Mungu alipomuumba alisema, ninamuumba kwa mfano na kwa sura yangu. Mwanadamu ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo ni wa dhamana sana mbele za Mungu. Na ndio maana akamtuma Yesu hapa duniani. Asingempenda mwanadamu, basi ina maana asingemtuma Yesu. Lakini kwa sababu ya upendo alivyompenda mtu, ndio maana Yesu akaja. Hata wakati mwingine aliuliza, je, kuna mtu hapa miongoni mwa wale waliokuwepo, wale disciples aliwauliza, kuna mtu hapa anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine? Hakuna lijibu, wote walinyamaza kimya. Yesu mwenyewe akajijibu akasema, mimi niko tayari kutoa uhai wangu kwa ajili ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atie nguvu. Tumefurahi kufika huku mahali ambapo labda hatujai kufika, Murang'a huku kunaitwa Githumu, yeah, sivyo? Githumu, Kisumu. Lakini leo kwa sababu ya Mungu tumefika. Tumefika kwa sababu ya kuja tuungane pamoja, tufarijiane, tie nguvu, na hata pia tuombe pamoja na tutamke baraka juu ya familia hii. Jambo kabla sijaenda sana, nashukuru kwa sababu watumishi wa Mungu tumekutana wao, na ni heshima kubwa sana kukutana wao, na naamini kwamba siku nyingine tutakutana na wao tena, maana watumishi wanakutanaga. Bwana asifiwe sana. Leo nimejuana na Pastor Njuguna, Pastor Hosea na yule baba mwingine pale. Sasa nafikiri wakati mwingine kukutana mahali pengine. Japo kuna siku niliendaga kitambo kidogo Kangari huduma. Sasa sikujua ni barabara gani. Hapa hapa. Pando kuna majani chai kama huku tu. Sehemu ya mvua sana. Nashukuru Mungu. Tumetoka sehemu za Loitoktok ama kaunti ni ya Kajiado. Sub county Loitoktok, eneo la Kimana. Huko ndiko tunamhubiri Mungu na huko pia ndio tunaishi. Na mnaona ule upendo tuko nao kwa sababu ya dada yetu Mercy, tukaweza kuja kikundi kiasi kizuri cha kuonyesha mfano wa upendo, na ndio maana tumefika hapa. Tulitoka kwetu saa 8 ya usiku, na bahati ya Mungu, Mungu akatujalia tukafika tu mapema pale, na sitaki kuchukua muda mrefu, maana bado tunarudi kwetu, tunarudi maeneo yale mengine ili tuendelee na shughuli zile zingine. Kwa majina naitwa Mchungaji Patrick Saitabao. Yule ndio alikuwa mke wangu. Labda umebaki kutafakari jina Saitabao. Kwani mtu jina hii wapi? La Kijerumani ama limetokea wapi? Unajua nashangaa. Nilijaribu kuambia Pastor Hosea anarudia hadi Saitabao. Lakini tayari ameshashika. Bwana asifiwe sana. Ni jina la ukuza mtoto, si ndio? Kila jina lina maana yake. Basi ili kuweza kuokoa wakati, wacha nisome la Mungu nisikuchoshe sana. Ni maneno tu ama neno la Mungu ambalo labda huwa unasoma umekariri kwa kinywa chako, kwa kichwa chako, na wakati mwingine hata unaweza funga macho ukakariri tu, maana umekuwa ukisoma.
Ni katika kitabu cha Luka 16 mstari wake 19 anasema hivi: akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yalianguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa mle kuzimuni. Aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achovye nchi ya kidole chake majini, aiburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyopokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu na sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala wetu wa kwetu wasivuke kuja kwenu. Akasema, basi baba, nakuomba mkumbuke mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu zangu watano, ili awashuhudie wasije nao pia wakafika mahali hapa na pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama angewaendea mtu atoke kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipomsikiza Musa na manabii, hata washawishiwe hata mtu akifuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimelete mfano wa hawa watu wawili ambao wametajwa katika Biblia kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa tajiri na kulikuwa pia na Lazaro, kwa namna nyingine aliitwa maskini. Sasa Biblia inasema huyu tajiri alikuwa na vyote katika ulimwengu huu, alizungukwa na mali ya kila aina, alitembea mitaani na heshima nyingi sana, kama jinsi hata leo hii wanavyojiinua na hata pia wanaheshimiwa hata mitaani, wanaitwa majina makubwa kwa sababu ya mali yao, kwa sababu ya ukuu ya uwezo walio nao katika maisha yao. Lakini sasa hapa pia pana mwingine anaitwa Lazaro. Biblia inasema alikula makombo mezani mwa ule tajiri, na alikuwa na vidonda. Alikuwa anakula mezani, kila ambacho kinaanguka ndicho alikuwa anakula. Sasa hapa ikaja ikatokea wakati fulani huyu Lazaro akaja, Mungu akampumzisha. Maandiko yanasema alienda kifuani mwa Ibrahimu. Huyu tajiri naye, maana kifo lazima sharti kwa kila mwanadamu, awe maskini, awe tajiri, awe mheshimiwa, awe amezungukwa na kila kitu, anapigwa makofi ama goti ama anapigwa salute, lazima sharti kifo kimfikie. Wakati wake mali yake haikuweza kuzuia kifo, bado tu alienda. Na maandiko yanasema alipokufa naye pia alienda motoni. Alienda huko akaanza kuteseka. Wakati akiteseka, aliinua macho juu, akamwona Lazaro mahali yupo, yuko kifuani mwa Ibrahimu, anaburudika. Sasa pale yuko asingeweza kujitoa ama kutoka. Sasa pale Biblia inasema alikuwa anateseka, alikuwa anaumia sana, alikuwa na kilio kubwa sana kwamba asingeweza kujitoa. Lakini sasa huyu Ibrahimu Huyu Lazaro yuko kifuani, yeye anaburudika. Biblia inasema akamuona, akamwambia Ibrahim, baba, naomba huyo Lazaro ambaye yuko kifuani mwako aende achovye nje ya maji kidoleni, aje aniguze ulimi, aniburudishe, maanake unaangamia. Alianza kutetea, angalau achovye kidole kwa maji, amguze tu ulimi, ili labda pengine ule uchungu aliokuwa anapitia kama utaondoka. Na Ibrahim akamwambia, hapa leo hii haitawezekana. Wewe leo hii hapo upo, huo ndio utakuwa ndio mshahara wako. Maana hapo wewe ulipenda maisha ya anasa, ukapenda maisha hayo, haukumpenda Mungu, haukujali Mungu, haukumdhamini Mungu popote pale. Leo hii huo ndio mshahara wako. Bwana asifiwe sana. Sasa baadaye akamwambia hivi, pamoja na hayo, huyu Lazaro licha na kwamba alionekana na upungufu wa maisha haya dunia hii, lakini yeye alikuwa ni mcha Mungu, alijitolea kumcha Mungu, na ndio maana yuko hapa anaburudika. Sasa wewe kile ambacho sasa hivi unafanya, huo ndio mshahara wako, sasa unalipia. Sasa kutoka hapo akamwambia hivi, hapa katikati yetu kuna shimo kubwa sana ambapo hakuna mtu anaweza toka huku akaja huko, ama kwa lugha nyingine korongo kubwa sana hapa ambaye imetutenganisha, haitawezekana. Sasa yule Ibrahimu akampa masharti kwamba hapa haitawezekana, maana Ibrahimu aliona mtu mwenye kiburi, mtu asiyemdhamini Mungu, mtu asiyemtambua Mungu, mtu ambaye hakujali Mungu, mtu ambaye hakujali hata binadamu wenzake, kwa sababu ya mali na vitu alivyokuwa navyo. Aliona kana kwamba amefika, akaanza kumwambia, huko duniani nina ndugu zangu watano, na sasa leo hii nawazia hivi kwamba Ibrahim saidia ili mtu atoke huko aende angalau akahubiri habari njema, ili wasiingie mahali papa, maana hapa ni mateso makubwa. Akamwambia hivi, huko kuna Musa na manabii, kama hawezi kusikiza hao, basi hapa itakuwa ni vigumu, hata mtoto kuzimuni itakuwa ni kazi ya bure, haitawezekana. Kama atasikia Musa na manabii ambao wapo duniani. Maana leo hii hata watumishi wako ambaye Mungu amewainua, amewateua manabii, wanahubiri habari za ufalme. Sisemi manabii, maanake leo kuna vituko na kasarakasi, wapendwa. Bwana sana. Wanachipuka watu waongo, wanatapeli kudanganya watu. Manabii ni watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta, walio na hofu ya Mungu. Hawa ni manabii, hawa watumishi. Bwana asifiwe sana. Watu wanafanya kazi ya Mungu. Sasa kama atasikia Musa na manabii, hata mtu atoke kuzimuni ni kazi ya bure. Sikiza mtu wa Mungu, wao ndiye mahali hapa, nina neno juu yako wewe ambaye bado haujajuana na Mungu. Hiki kifo kinapokuja, mpendo, hakuna tena kurudia na hakuna tena kujitetea mbele za Mungu, kama vile watu wanapotoshwa na kusema alikuwa mzuri kanisani, alikuwa mtoaji, alikuwa mpenda watu, alisaidia masikini, kwa hivyo Mungu mweke mahali pema peponi. Hiyo ni fikra na kasumba ya mwanadamu kupotoshwa na shetani. Hakuna mtu atakayemtetea mtu aliyekufa. Mtu anamtetea akiwa hai. Bwana asifiwe sana. Kutoa matoleo kanisani, kufanya yale mengine, lakini la msingi juana na Yesu kwanza. Yesu awe mstari wa mbele, maana maandiko yanasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Yesu ndiye mlango wa kuingia wapi? Mbinguni. Pia kwingine nasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, hakuna njia kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Dini haitakusaidia kufika nyumbani. Dini sio suluhisho. Kubatizwa kwa kila mikono sio suluhisho. La msingi Yesu mbele, umkubali Yesu. Maana wengi leo hii wanajifariji, nina dini yangu, na hapa ni mlevi, mvuta bangi, anakula mogoka, yuko kila mahali, yupo katika anasa. Lakini ukimuuliza nina dini yangu, sikiza mpendwa, hiyo dini yako wewe na wewe motoni, mwisho ni moto, lakini Yesu ni uzima. Mkubali Yesu.
Pate uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Wacheni wapendwa, sisi ni binadamu, tusijifariji. Hatuwezi kumgeuza Mungu akae vile tunataka, kwa akili zetu, kwa mawazo yetu, kwa fikra zetu, kwa elimu yetu na kwa dini zetu, haitawezekana. Haleluya! Sikiza mpendwa, njia ramani nzuri ya kufika mbinguni ni Biblia ukamilishe hii. Hiyo ukitimiza umekuwa kama umekamilika. Haleluya, umekamilika. Hakuna njia nyingine ila Kristo Yesu. Yesu ukimkubali, wewe unayetembea leo kijana hapa, umekaliwa na shetani, bangi ndiyo kwako, kila uchafu unatumia. Sasa Yesu ukimkubali anakutoa katika haya maovu, maana uko jela. Kitabu cha Isaya 61 nasema kwamba Yesu alikuja kutangazia mateka uhuru wao. Hasa leo hii mpendwa, umetekwa na adui, yeye anayekutumikisha wewe, mabaya unayofanya hata leo hii anayekuambia wako ni machukizo. Hata labda saa ingine anaweza kusema inue jiwe unigonge, maana kila watu unafanya unakipenda, lakini mtu wa Mungu nakwambia uko kifungoni. Yesu anakuhitaji. Atakaye kutoa sio dini yako, sio pesa zako, si elimu yako, ni Yesu peke yake. Umkubali abadilishe tabia na mwenendo wa maisha yako. Biblia sema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5:17, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Uko wapi mpendwa? Utakuwa kama ule tajiri alijigamba na kifua mbele na kuona yuko sawa. Amefika duniani, hakuona kana kwamba kuna siku atakufa, hakuona kana kwamba kuna siku ataaga dunia. Sikia mpendwa, tuko safarini, mkubwa kwa mdogo, tuko safarini, ila mkongwe ama mtu wa jinsi gani, tuko safarini. Lakini mwisho wa safari, mtu kila mmoja atatoa hesabu ya kazi aliyofanya. Amen. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Ufunuo 20 mstari 15, na iwapo mtu hataonekana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, atatupwa katika ziwa la moto. Sema ziwa la moto. Je, uko tayari kwa ziwa la moto? Inua mkono wako wewe. Unasema miko tayari kuungua. Hakuna. Sasa ili kusudi basiungue, jisalimishe kwa Yesu. Jisalimishe. Maana mbinguni hakuna shortcut, na hakuna kujitetea, na hakuna kuhonga, na hakuna upendeleo. Haleluya. Biblia inasema kila goti litapigwa mbele za Mungu, na mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Wewe uko wapi mpendwa? Wacha kujidanganya, maana hapa nyakati za mwisho shetani amefunga watu, shetani amepotosha watu. Neno la Mungu kwao inakuwa shida, anafunga roho yake, hataki, maana kiburi kimemjaa na kuona kana kwamba alifika. Sikiza mpendwa, huo ni uongo wa shetani, haujafika. Mtu ambaye amefika yule ambaye yuko na Yesu, maana yuko stage, anatarajia kwenda mbinguni. Huku sio kwetu, kwa mtu aliyeokoka, yeye anajua yuko mbioni akielekea mfalme wa mbinguni. Sasa wewe mpendwa, uko wapi? Maana kuna hatari. Na pia kitu kingine, nyakati tulizo nazo za uovu, anasa za dunia zimeongezeka. Manabii wa uongo wa kupotosha watu. Biblia inasema hivi katika Timotheo, nyakati za mwisho watu watajitenga na imani wakafuata roho zenye kudanganya. Haleluya. Mnapotoshwa, mnadanganywa, hasa la msingi, ili usipotoshwe, usidanganywe, ingia kwa Yesu. Mafundisho mengine wachana naye, lugha zingine wachana nazo. Haleluya. La msingi ni Yesu. Sasa huyu Lazaro alikuwa ameokoka, licha na kwamba alidharauliwa, licha na kwamba alitengwa, licha na kwamba alionekana hafai, lakini ndani yake alikuwa na Yesu. Acha mpendwa, mtu wa Mungu, udharauliwe kwa mtazamo wa nje, hauna chochote, lakini ndani yako una utajiri ambaye ni wa Mungu, akiitwa na Mungu kifua mbele, akiingia katika utukufu. Uko wapi? Jiulize mpendwa. Yule huyu amelala hapa, hayuko tena. Bwana asifiwe sana. Hata tuombe hapa, tuzungumze sanduku ili jeneza hapa. Tuite Mungu, tumsihi Mungu, tumtetee. Bwana asifiwe sana. Sijui tutelemke, sijui maji fulani hivi, Mungu, sarakasi na vituko. Halo, hatuwezi. Kazi imekwisha hii, si ndio? Hata Mungu ndiye anajua kule yuko. Sasa wewe na mimi tulio hai, ndio Mungu anatuhitaji. Anatuhitaji maana kitabu kinasema cha Ibrania kinasema hivi 9:27 inasema kama jinsi mwanadamu amewekewa kifo na baada ya kifo ni hukumu. Hii si tuogope tu hii. Kumbe hakuna shortcut. Hakuna kusema nitajitetea kwa Mungu. Mungu hapokei rushwa. Mungu hapokei hongo kwa lugha nyingine. Sasa Mungu anafuata haki na kweli. Sasa mtu wa Mungu, leo hii kilichotukusanya hapa ni huyu mwenda zake aliyoaga dunia, hayuko tena, japo kifo kinatisha. Maana maandiko yanasema Mungu ameweka majeraha, lakini yeye pia anaponya. Hivyo Mungu aponye majeraha ndani ya mioyo yenu mliofiwa na huyu dada aliyeaga dunia. Lakini mpendwa, jiulize leo hii, basi kama kwangu, kama ingelikuwa mimi ningefanya nini? Ama ningekuwa wapi? Kifo kimejificha, kimejificha kweli, na hakuna ajuae.
Ni kweli.
Kinakuja, kinakuotea, na kiondo kikija hakizuiliki. Kikija kimekuja, maana yake wakati wake umefika. Sasa kujiweka tayari ndio ina maana sana. Kujiweka tayari ni kumkubali Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya.
Kwanza vijana hapa kupotoshwa, wanachocheana kwa maovu, tupite hivi, tufanye yale mengine. Adui amewafunga ama wapotosha kwa anasa dunia. Sisemi hapa, karibu dunia nzima hivyo ndivyo ilivyo, amewanasa. Lakini mpendwa, sikiliza, huyo rafiki yako, jirani yako, hata kupatia uzima wale ambaye amekushika kwayo, ni wewe mwenyewe ujitetee. Toka ndani ya ule mtu, achana na yeye, wewe ni wewe na Mungu. Kwa hivyo kata kauli, wafanya maamuzi ya mkubali Yesu. Maana kila goti, unasikia, sio magoti, kila goti litapigwa mbele za Mungu, na kila mtu atahukumiwa na sawa sawa matendo yake. Sasa matendo yako mpendwa, jibu jihoji, maana huwezi kujidanganya, umdanganye Mungu, umdanganye shetani, udanganye roho yako. Hawa watatu mashahidi tosha kwa yale unayofanya. Mungu wetu ni mtakatifu, na maandiko yanasema iweni watakatifu kama jinsi alivyo mtakatifu.
Ni kweli.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania 5 mstari wa 9, alipokamilishwa pale mtini akawa sababu ya wokovu kwa watu wote watakayemtii. Hasa anasema kwa watu watakayemtii. Yule ameokoka ina maana amemtii Kristo. Wewe bado hujaokoka, bado hujamtii Yesu, lakini kwa mdomo unasema unamheshimu, unampenda, unamtii, lakini kwa vitendo unamkana. Uko wapi? Nirudie. Waibrania 5:9. Alipokamilishwa mtini akawa sababu ya wokovu kwa watu watakayemtii. Sasa kumtii Mungu ni kusurrender kwa Yesu, ni kubali Yesu, kukubali kazi ya msalaba, kwamba alikufa kwa sababu ya makosa na dhambi zako, kwa makosa yangu na dhambi zangu. Unaposurrender, unapojisalimisha kwake, unakuwa nafasi katika ufalme wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sifungue sana vitabu, nisome kingine hapo kimoja. Sasa hapa tuko kwa sababu ya lengo moja, ibada na mazishi, na pia Mungu anataka ama anapenda tukumbushane haya mambo. Kitabu cha Daniel 12 yake 2 inasema, Tena wengi wa hawa walalao katika mavumbi wa nchi wataamka, wengine wapata uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Hey, hebu fikiri Mungu akikudharau, mtu wa Mungu. Wengi watakuwa wamelala mavumbini na wataamka. Waliomkubali Mungu uzima wa milele, waliomkataa watadharauliwa na kutengwa milele. Sasa hebu fikiri Mungu akikutenga, amekudharau ama akudharau, ama wacha tu watu tuache Mungu kwanza, sisi wenyewe tudharauliane, tutengane, tuwe kuna chuki imeingia kwamba tupendane. Kila ambacho kinatokea, matokeo ni vita na ugomvi mkubwa sana. Lakini sasa Mungu mwenyewe ambaye ndiye ametumba jinsi ulivyompendwa wewe, ni mfano wa Mungu, narudia, wewe ni wa dhamana sana kwa Mungu. Lakini sasa maandiko yanasema wale watakayekuwa wameshatangulia kulala, waliomkubali Mungu ni uzima milele, waliomkataa, hapo ndipo sasa kuna maneno, waliomkataa watainuka, watatengwa, watadharauliwa milele. Mungu akutenge na akudharau milele. Hasa mpendwa, usikubali kutengwa na kudharauliwa milele, maana kudharauliwa milele na kutengwa, mwisho hayo ni moto, maana hukumu ipo kwa kila mwanadamu anayepumua pumzi ya Mungu. Kuna kilio mbele. Sasa waliolala mavumbini, maana hata mimi kuna siku nakuwa umelala, kama vile pia utakuwa umelala, kama vile pia huyu marehemu alivyolala. Dalili nzuri na mfano mzuri kwamba tuko safarini, tuko mbioni, lakini mwisho wa siku anauliza, anasema hivi, waliomcha Mungu wakamkubali uzima wa milele, waliomkataa watainuka mavumbini, watengwe na kudharauliwa milele. Milele maana yake nini? Ukutengwa ni moto wa milele. Ungependa kuungua jamani? Hebu fikiri wakati unapokuwa pale jikoni, ukiguswa na moto kidogo, kidole namna hii kidogo, vile huwa anarukaruka, ukiumia kwingi sana. Lakini sasa huu ni moto wa milele. Wapendwa, tumuogope Mungu, tumheshimu Mungu, tumpe nafasi yake. Pumzi tulio nayo ni ya kwake. Leo hii upo na leo hii wapo wameondoka, akiwepo huyu aliondoka, lakini hakuna kitu umempa Mungu, lakini bado umeshupaza roho yako. Maandiko yanasema kwenye Mithali, ashupae roho yake ama kisha ashupae shingo yake huanguka, huvunjika ghafla na asipate dawa. Yaani mtu kujifanya mzito na mgumu, kuatana kila ambacho Mungu anasema fanye. Yesu anasema fuata njia hii, mtu anafuata kule. Okoka, anasema siokoki. Sasa hapa inakuwa ni anabishana na Mungu. Kubishana na Mungu, wewe Mungu aliyekuumba ukibishana na Mungu, sikutaki Mungu, siokoki mimi, sitaki. Sasa ina maana gani? Ina maana gani mkatae Mungu na wakati mbele kuna hukumu? Mgeukie Mungu mpendwa, nafasi ndiyo hii na siku ndiyo hii Mungu ameweka ama amekusaidia akakufikishia, na ili kusudi mgeukie. Mkubali Mungu akupatie uzima milele. Kuna wakati itakuwa hakuna nafasi, itakuwa huo ukurasa umefungwa na mwisho wa siku inakuwa ni kilio. Nikija kumalizia, neno la Mungu linasema hivi kwenye Yohana 5 mstari wa 28 nasema hivi, msistajabie maneno haya, maana parapanda italia, Yesu akishuka na mwaliko mkuu na malaika, waliolala makaburini wataisikia sauti, watanyanyuka, waliotenda mema kwa ufufuo wa uzimani, waliomkataa kwa ufufuo wa hukumu. Sasa hapa ni wewe ujiulize leo hii, ujihoji sasa, ujihoji, mimi nitakuwa niko wapi leo hii? Ninajifariji na kujiona kana kwamba niko katika njia, kujihesabia haki, kiburi cha shetani. Unajua shetani ndio mwanzilishi wa kiburi, anajaza kwa watu, anatenganisha mwanadamu na Mungu. Yeye anasema ndio aabudiwe yeye, anaingia hapo, anapotosha mtu, anafunga mtu. Hasa Yesu leo hii yuko tayari kutoa kwa hicho kifungo, Abadilishe maisha yako, uwe na matumaini ya mbingu, maana pasipo Yesu hakuna matumaini ya mbingu. Bila Yesu hakuna uzima, bila Yesu hakuna mahali mtu anaenda. Lakini ukikubali Yesu usaende kwake, mwambie Yesu karibu, awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, utakuwa na matumaini ya uzima milele.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Parapanda italia. Yesu wakati atakapokuja haji tena hapa tena duniani. Mwanzo alikuja akatembea na akaongea na mwanadamu, akashirikiana na mwanadamu, akawa anamfundisha mtu mapenzi ya Mungu, lakini akamaliza kazi baada ya kusema ndiyo njia ya kwenda uzima, naenda kuandalia makao yatakapokamilika na kujieni. Hasa hapa ina maana kwamba kuja kwake tena anakuja kwa ajili ya wateule. Sijui utakuwa mahali wapi, maana hashuki, hakanyangi tena hapa chini. Biblia inasema walio ndani ya Kristo watamlaki mawinguni, watamlaki mawinguni. Huo ndio mtihani wa mwisho, na ndio tunatarajia sana. Mimi nangoja hapo sana. Pasa si hapo, unangoja twende nyumbani, kusio kwetu. Kuna wengine walifikaga kama yule tajiri alizungukwa na mali, kila kitu, hakuwa na shida, kila kitu kimemzunguka. Ukimwambia mambo ya Mungu anapuuza, anadharau. Maana wapo mpaka leo hii wanadharau Mungu, hamtaki, maana amefungwa na shetani. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amewapofusha mpaka fikira zao, wasije kumwamini Yesu wakaokoka. Kata kauli, mwambie Yesu, karibu katika maisha yangu. Yesu ndiye njia ya kwenda uzima. Wacha mambo yale mengine. Yesu ndio kila kitu. Mafundisho mengine, elimu nyingine yamechupuka dunia hii, wachana nayo. Fuata Yesu peke yake, ndiye aliye na jibu la maisha yako. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame juu, nisikuchoshe kwa maneno mengi. Haya yametosha. Tuwe na kipindi cha kumwomba Mungu. Kama jinsi mwanadamu amekio kifo, na baada ya kifo ni hukumu. Mtu huwa anatembea na kifo wakati wote.